Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu wataalamu wote mliopo hapa, kama tulivyozungumza awali, leo tupo hapa katika eneo la Njiro tukishuhudia kazi ya awali ya kuanza kwa ujenzi wa magorofa mawili Twin Towers ya kituo cha Jimolojia Tanzania ambacho kitakuwa mahususi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa Tanzania na hasa vijana wengi wa Kitanzania katika uongezaji thamani madini ya vito. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake na nia yake njema ya kuhakikisha sekta ya madini inaendelea kukua siku hadi siku na kuwajengea uwezo wa Tanzania kwenye kuongeza thamani madini yetu. Hakuna jambo kubwa lenye thamani kubwa kama nchi ikijenga uwezo wa kuongeza thamani madini yake yenyewe, ili tuachane na habari ya kusafirisha madini ghafi. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuona jambo hili linafanyika, na ndio maana alikuwa yuko tayari na ameonyesha dhamira ya dhati kabisa ya kutoa shilingi bilioni 33 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kisasa kabisa kusini mwa jangwa la Sahara maalum kwa ajili ya uongezaji thamani madini ya vito. Naamini wakandarasi mliopata kazi hii mtaifanya kazi hii kwa weledi, uaminifu na umakini mkubwa ili iweze kukamilika ndani ya muda tuliokubaliana. Lakini vile vile niombe wadau mbalimbali hasa taasisi za serikali kuendelea kutoa ushirikiano ili kazi hii iweze kufanyika kwa haraka. Niwashukuru sana AUSA ambao ni wadau wakubwa hasa katika eneo lile la mifumo ya mabomba ambao kwa namna moja ama nyingine ilifanya zoezi hili lisianze kwa wakati kwa sababu ya umakini wa kuweza kuhamisha yale mabomba makubwa ya maji ili tusiwakoseshe fursa wananchi wa Arusha kupata huduma ya maji. Zoezi hili la uondoaji wa mabomba lipo katika hatua za mwisho hivi sasa. Kwa natumai mkandarasi utaanza kwa spidi kubwa ili tuweze kumit ule muda ambao tumepeana wa kukamilisha kazi hii. Manufaa makubwa ya jengo hili likikamilika, la kwanza itawaleta wadau wote wa madini katika eneo moja, one stop center. La pili itarahisisha sana biashara ya ndani na ya kimataifa, na ya tatu pia itakuwa ni eneo la kujenga ujuzi wa Watanzania kwenye kuongeza thamani madini yetu, hasa madini ya vito. Lakini la nne, tunategemea biashara iweze kuchangamshwa vya kutosha katika eneo letu la Arusha kwa sababu ya uwepo wa mkusanyiko mkubwa wa wadau katika eneo moja. Lakini vile vile serikali itaingiza mapato kupitia kodi na tozo mbalimbali, lakini kubwa kuliko yote pia Watanzania watapata ajira. La mwisho, kama jengo ambavyo unaliona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mandhari ya eneo hili itabadilika sana. Ukiangalia usiku, muonekano wa jengo utabadilisha sana mandhari ya eneo hili. Kwa hiyo katika pia kuifanya Arusha iendelee kung'ara na kung'ara zaidi, sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tunasimamia kwa dhati kabisa ili jengo hili liweze kukamilika kwa wakati. Na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tumekuja pamoja, ni kukabidhi jambo hili kwa ajili ya usimamizi ndani ya mkoa wako mara kwa mara, ili uendelee pia kutusaidia katika kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa wakati. Mwisho kabisa, kwa wafanyabiashara wa madini na wachimbaji, kwa mapenzi makubwa ya rais wenu mpendwa, kawaletea jambo kubwa sana katika mkoa wenu wa Arusha. Mategemeo yetu ni kwamba mtaongeza tija kwenye uzalishaji ili jengo hili lisiwe kama pambo, litumike kwa ajili ya biashara ya madini. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametuelekeza kununua mitambo mingine ya uchorongaji, imefika 15 hivi sasa, na mmoja tutauleta katika kanda kaskazini uweze kuwahudumia, ili hayo ambayo mmeleta kama maombi yenu tuyafanyie kazi kwa haraka sana, na nyinyi muweze kufanya shughuli za uchimbaji zenye tija. Baada ya kusema haya, nakushukuruni sana mkandarasi na timu nzima, natakia kila la heri. Tutaendelea kukagua mara kwa mara tuone kazi ipofikia, lakini Mungu awaongoze akawasimamie kazi hii kamilike kwa wakati, na jengo basi litokee kama ambavyo tunaliona hapa, sababu sio kama tumeuziwa kitu kwenye Mwenyezi Mungu awaongoze mkasimamie viwango hivi vitokee hapa hapa.
Comrade Anthony Mavunde, nitumie fursa hii kukaribisha tena katika mkoa wetu wa Arusha, lakini tupongeze kazi kubwa ambayo inafanywa hapa katika mkoa wetu wa Arusha, hasa katika ujenzi wa kituo kikubwa Cha jiomolojia cha madini ambacho kitafanya kazi kubwa ya kuongeza thamani ya madini kwa wachimbaji wa madini nchini. Tunakupongeza sana wewe kama waziri, kama wizara, lakini kwa dhati kabisa tunampongeza zaidi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuona umuhimu wa jambo hili na kuweza kutoa fedha zaidi ya bilioni 33 kuhakikisha mradi huu unajengwa, unakamilika na unakwenda kuwanufaisha wananchi na wachimbaji wa madini ndani ya mkoa, lakini Tanzania kwa ujumla. Sisi kama mkoa, jambo hili kwetu ni fursa kubwa, hasa kiuchumi, kibiashara, lakini litaenda kufungua milango mingi ya fursa kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwa ujumla na maeneo jirani. Hivyo tutumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais.